Na mpenzi wa mtazamaji wa Thinkers TV, tuko Sahare Majengo Mapya ambapo kumetokea tukio la kusikitisha. Nyumba imeweza kuteketea kwa moto na watu watatu wameweza kupoteza maisha. Tupo hapa kujua chanzo cha tukio hili. Baki na sisi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Hussein na nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Tukio limetokea muda gani?
Tukio mpaka mimi nikaanza kulisikia ilikuwa ni mnamo wa saa 11:15 asubuhi.
Ni kulikuwa kuna watu wangapi humu ndani?
Kwa jinsi tunavyojua, kwa sababu hatuna ongezeko la mtu yoyote na wala wao hawakutupa taarifa ya ongezeko la mtu, tunajua tulimpangisha mume, mke na watoto wake wawili wa kiume.
Tumpata taarifa kwamba amefariki mama pamoja na watoto wake wawili. Kwa muda huo baba alikuwa wapi?
Kwa muda huo mpaka wanafariki, baba yeye alikuwepo.
Alikuwa ndani.
Mimi natoka nje kuangalia nini tatizo, ndo napishana na baba naye anatoka ndani.
Sawa, labda mmeweza kutambua chanzo cha moto huu?
Kwa kweli hatukuweza kutambua chanzo chochote cha moto, kwa sababu mpaka mimi ndo nimeamka wa kwanza kutoka kujua kuangalia nini, kuna kitu gani sauti ambayo naisikia. Kwa hiyo nilikuta moto umeshatanda chumba kizima.
Sawa, ushiriki wa majirani katika jitihada za kuuzima moto huu ulikuwaje?
Kwa sababu mimi nilivyoona lile tukio nilikimbilia fire na TANESCO kutoa taarifa, lakini kwa mpaka fire inafika hapa, tunashukuru wananchi waliweza kuvunja mabomba ili kuweza kuchota maji kuokoa nyumba za pembeni. Kama vile mlivyoona hii nyumba iko nyuma sana na pia iko katikati, yani imezungukwa na nyumba nyingine. Kwa hiyo wao waliweza kuudhibiti moto ule ambao unatoka kule kwenye ile nyumba iliyopata shida usiende kwenye nyumba za pembeni, kwa sababu walijua kabisa kwamba huo huku ndani hawauwezi, ngoja waudhibiti huu wa pembeni.
Ilichukua muda gani mpaka fire kufika hapo?
Kwa kweli sikuweza kuangalia saa ni saa ngapi. Lakini mimi ile saa 11:15 ndo nashusha mguu natoka nje, ndo pale pale nikachukua pikipiki nikazunguka kwenda maeneo kama hayo. Lakini kwamba baada ya pale niangalie saa ni muda gani fire ilikuwa imefika hapa, nilikuwa sina hizo kumbukumbu.
Kwamba kuna jirani pale nyumba inaungua, ikabidi nifuatilie kufika kwenye tukio. Kufika kwenye tukio kweli moto umepamba moto sana. Vipi hapa, huyu bwana yuko wapi? Naambia huyu bwana ametolewa sasa hivi kapelekwa hospitali. Mke tuambia mke hatujui kama katoka au hakutoka, maana walikuwa wanawake wawili na watoto wawili. Sasa aliyeungua hapa ni mwanamke mmoja na watoto wawili. Huyo mke mmoja hatumjui kama yuko wapi au kenda wapi, hatujui. Baada ya hapo fire walipozima moto tukamaliza, tukaendelea sasa na kupata taarifa kamili. Moto ulianzaanzaje? Wengine wasema hii bila shaka shoti ya umeme, sababu hii nyumba ina wiki, shoti ya umeme tukiwaambia TANESCO waje hawaji, TANESCO waje hawaji. Ikawa nyumba ina shoti, na shoti hii ni ya muda, sio siku moja au mbili. Lakini TANESCO tukiwaita waje, njoni jamani, nyumba ina shoti, hawaji, nyumba ina shoti hawaji. Sasa nyumba imeungua, ndio TANESCO wanakuja mabosi, wanakuja wao wenyewe. Sasa sisi hatuelewi kitu gani ambacho kimesababisha, lakini nyumba ina shoti siku nyingi, na ndio mita ilipoanzia au guzo ilipoanzia shoti hatujui. Tathmini ya mali zilizoungua humo ndani hamna, kwa sababu hakuna kilichotoka. Vitu vyote vimeungua humo humo ndani, hakuna kilichotoka. Hakuna kiti wala meza wala mtu waliokuwa humo ndani, hakuna aliyetoka. Watoto wawili na mama mmoja, wote wamekufa humo ndani.
Watoto walikuwa wa jinsia gani?
Watoto wa miaka 7, mmoja miaka 6, mmoja miaka 7. Fire kuchelewa, tukisema sijui kuna nini kuna nini, fire ni kawaida yao. Mpaka waje wapate taarifa, waje wajikusanye waje huku, tayari kiasi ya robo saa ishapita. Hilo tunasema ni kawaida ya fire. Sisi wenyewe tunataka tupeane taarifa kabla ya fire kuja. Tushirikiane, hata nyumba ya 10 mwenye ndoo ya maji mwenye nini waje kushiriki kwenye ile tukio kwa haraka. Fire wakija basi wawe ni wasaidizi wetu wa mwisho kutusaidia. Lakini tusikae moja kwa moja kwa sababu tunategemea fire. Fire iko mbali, tunaunguliwa ni sisi huku. Kama hatukuungana, hatukushirikiana kwenye eneo letu, basi tutapata tatizo huu moto kila wakati, tutapata tatizo huu moto. Fire kweli tunao, lakini wawe ni wasaidizi wetu wakati sisi tushaingia kati tayari kuanza kudhibiti moto.
Na Tumepata taarifa wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliweza pata nafasi ya kwenda kumtembelea mgonjwa ambaye ni manusura wa ajali ya moto ambaye ni baba wa familia. Vipi hali yake inaendeleaje?
Hali yake kiufupi sio nzuri sana, ni mbaya.
Ameathirika kwa kiwango kipi na moto?
Ameungua mikono, mwili na kifua na miguu.